Kwamba mtoto wangu alikamatwa nyumbani, wakasema kwamba leo ndio hukumu yao. Sasa mimi nakuja kusikiliza, lakini cha ajabu nashangaa kwamba wamerusha tena tarehe mpaka tarehe 3. Sasa mwanangu kusema kweli walimkamatia nyumbani. Pale nyumbani kwetu tuna sisi ni kama familia tumejenga tu, watoto wetu tumejenga kuanzia kwa baba mpaka chini. Sasa kuna geti kubwa, na hapo kwa geti hapo tuko karibu na ile nani kituo cha kupigia kura ambacho kilikuwa ni mbali kidogo, kama umbali wa mita kama 100 hivi. Wakaja pale nyumbani, walikuwa wameweka karibu na uwanja wetu pale, ndio walikuwa wamepaki magari yao. Sasa wale watu waliofukuzwa kale, wale waandamanaji wakaja wakakimbilia, wakaingia ndani ya geti letu kule. Kuingia ndani ya geti, kijana wangu naye alikuwa nje, alikuwa mle ndani kisimani ananawa. Alikuwa anarusha mabomu, machozi yale yakabidi anawe uso. Alivyonawa uso sasa, walivyokuwa wanafuata wale wakimbiaji, na wakamkuta na yeye pale, wakamuuliza vipi, akasema mimi nanawa maji kwa sababu naona machozi mabomu yameniingia machoni, machozi yale. Basi akasema mimi niko hapa nyumbani, ni fence kabisa, tuko yuko ndani ya nyumba. Sasa alivyokuwa anaongea hivyo, nasikia askari mmoja akasemaje, tumuonje. Kumuonya ndio kupiga. Sasa akamwambia mnanipigia nini? Na mimi niko nyumbani, nimwambia niko nyumbani, kwa nini mnanipiga? Ikawa sasa fujo, akasema wewe unakuwa jeuri, unapingana na polisi. Ndio piga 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 mpaka akamtoa nje. Kumtoa nje tena wakaendelea kupiga, akamweka kwenye karandinga, wakachukua. Lakini hajaandamana, hajafanya kosa lolote.
Na nyumbani ni maeneo gani?
Ubungo Msewe pale.
Sasa unaomba nini?
Mimi naomba amwachilie kwa sababu hana makosa.
Unajisikiaje?
Mimi mwenyewe sasa hivi ni yani miguu yangu inauma. Ni mwaka wa pili sasa. Mimi hoja yangu tu ni kwamba huyu mheshimiwa alivyotamka kwamba watu waachiliwe, basi waachiliwe. Kwa nini tena wanazidi kutuwekea mipaka? Wanaweka tena vikwazo kwamba eti mpaka tarehe 3. Mwanangu atakaa tarehe 3 kwa kosa gani? Mimi ndicho nauliza tu hicho, kwa kosa gani? Hata polisi waliomshika wenyewe, alivyokuwa kamanda mkuu polisi walikuwa nani? Anapiga mtu mmoja. Ni haki. Hakuna silaha, hakuna na kitu chochote. Nyewe mnapiga. Ina maana yeye mwenyewe hajawahi kwenda kwenye vita akapigana, ndio wakaona watu ndio wakuja kupigia nyumbani. Alafu anapiga tu marisasi tu bila sababu. Mimi ndicho naomba hicho mheshimiwa tujibu. Hii ni haki? Mimi ni mwaka 70 huu tangu uchaguzi unafanywa sijawahi kusikia kuona vitu kama hivi. Sijawahi kuona vitu kama. Alafu mtu mnamkamatia ndani, wote mnamfanya kwamba yeye ni maini. Kafanya maini gani?
Sawa.
Mimi ndilo ombi langu hilo.